Mzuri hivi, utaweza kunihudumia kweli?
Mimi nikutoe wasiwasi baby. Inamaanisha mimi mpaka nakuleta sehemu kama hii nimejiandaa na niko calfit. Kwa hiyo enjoy your life mama yangu. Be free. Be free, be free my friend, my wife. Be free.
Karibuni jamani. Karibuni H&A. Kuna chakula, kuna vinywaji. Karibuni sana. Dada, sijui unakula nini?
Naomba niwekee makange ya mbuzi. Kuku wa kuchoma sio hapo? Naomba niwekee nusu. Isitoke sana. Maziwa fresh hapo.
Yeah.
Naomba niwekee. Naomba Fanta orange na Sprite. Usisahau kuniwekea pilipili. Pilipili nyingi na kachumbari.
Blaza hapo.
Mimi kidogo naona tumbo langu ndugu yangu limejaajaa, kwa hiyo kama unaweza kunisaidia maji ya baridi itakuwa safi.
Sasa karibuni.
Nahisi leo nitaenjoy. Maana umeleta sehemu nzuri sana.
Be free mama yangu. Wewe utaenjoy sana sana sana. Sawa? Ila samani kidogo naona kamkojo kama kamenibana. Ngoja niende chooni mara moja nakuja. Samani mhudumu, naona ndo unarekebisha rekebisha mambo.
Ndo naandaa hapa. Unajua shemeji kaagiza vitu vingi sana, ndo naviandaa.
Ni kweli. Sasa yule bwana kweli ni shemeji yako. Na hapo unapotuona tumetoka nyumbani. Nyumbani kwangu tumetoka kupika ugali, dagaa na kachumbari na akala sana. Sasa nikasema nimlete sehemu kama hii kidogo tuje tupoepoe tupige story mbili tatu. Anaweza kaagiza hata maji kwa sababu kashakula nyumbani. Lakini nashangaa anaagiza mavyakula kibao ndugu yangu. Alafu kiniangalia mimi mwenyewe hata sielewi kwani hivyo vyakula alivyoviagiza yeye thamani yake ni kama shilingi ngapi? Yaani bili ni shilingi ngapi?
Hivi hapa 161,000.
Oba. 161,000 bado hujaunganisha na soda.
Sijaweka soda.
Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba ujaribu kunistiri kama mwanamume mwenzio kwenye hili jambo, kwa sababu hapa mfukoni nina shilingi 2000 tu. Nilijua tutakuja hapa tutakunywa maji ya bukubuku, tupige story, tuondoke. Sasa naona mambo tena yamezidi kuwa mengi. Nilikuwa naomba unistiri ndugu yangu.
Hapana, yaani mimi najali biashara, siwezi kusema kwamba tumekustiri kwa hiyo, yaani najali kazi yangu basi. Unaelewa? Mimi najali biashara, siwezi kustiri.
Sawa, mimi nilichokuwa nakiomba ndugu yangu, hiyo kazi unaofanya hapo usitishe. Au kuku kwanza, hebu ungewarudisha kwanza hapo juu. Hivyo vitu vingine vyote vya binti alivyoviagiza ungekausha. Kuna mchongo nilikuwa nataka nikuelekeze hapo, kama utojali tu ufanye.
Mambo gani?
Nisaidie mimi kama mwanaume mwenzio.
Fresh. Fresh.
Wewe rudisha tu juu hapo.
Sasa naona kama unanichanganya. Hujui vipi sasa?
Sijui baby.
Oya. Oya. Oh! Baby. Umeua.
Hapana baby, mimi sijaua.
Ah.
Sijafanya chochote.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize nakwambia nini, nisikilize kwanza.
Hapana,
Mtu aemi huyu, apumui hapo. Kwa unataka kusema uje baby, kama umeua ni bora ukaniweka wazi kila kitu.
Hapana. Sijafanya chochote, sijafanya chochote baby.
Sasa umemfanya nini, mbona kalala hapo? Mimi nimetoka nimekuaga naenda chooni, narudi namkuta mtu kalala hapa na wewe upo hapa.
Sijui chochote baby.
Sasa nisikilize baby. Mimi sitaki kukuona ndugu yangu naenda kufia jela. Kwa sababu hapa meneja akija au mtu yote anayefanya naye kazi akija, akimkuta huyu hapa na wewe hivyo, ndugu yangu maisha yako ataenda kuozea polisi. Inamaanisha wewe ndio unaweka wazi kabisa huyu kuna kitu umempa au si umemwekea nini? Baby umeua.
Hapana, mimi sija.
Sasa nisikilize. Nisikilize ninachokwambia baby. Nachokuomba fanya haraka sana uondoke.
Nitaondokaje sijala baby?
Jamani baby, achana na masuala ya kula, umeshaagiza vyakula vingi, achana na masuala ya kula, wewe nenda tu.
Na njaa.
Baby, huyu mtu kalala hapa. Meneja akija hapa atakuwa mambo mengine. Wewe fanya tu uende kwanza masuala ya kula, hata siku nyingine mimi nitakuita. Ngoja mimi niangalie namsaidiaje huyu, nenda.
Baby sasa unanizisha nawa.
Wewe nenda, hata kama umenawa achana navyo mama, wewe nenda. Utakuja kufia jela mama. Ah. Kula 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 nini sasa? Unaona kabisa tuna msala hapa. Wakashaondoka mwanangu. Da, ndugu yangu. Nashukuru sana kwa msaada wako ulionipatia ndugu yangu. Kula nzito hii hapa.